Na mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida yetu Bongo5 kukuletea stori kali za burudani za nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na duniani kwa ujumla. Kubwa leo ni ripoti mfumo wa uongozi WCB, mikataba ya wasanii pamoja na wanaomiliki hisa nyingi za kampuni. Mimi ni Yasini Ngitu, kaa nami mwanzo mpaka mwisho wa makala hii au ripoti hii ili uweze kushuhudia tulichokuandalia. WCB ni moja kati ya lebo kubwa za muziki nchini Tanzania yenye mafanikio zaidi kutokana na ukubwa wa wasanii wake pamoja na uwekezaji waliofanya kwenye tasnia ya muziki wa BongoFleva. Lebo hiyo inaongozwa na rais wa lebo hiyo ambaye ni Diamond Platnumz akishirikiana na mameneja kama Salam aka Mendes, Said Fella maarufu kama Mkubwa Fella pamoja na Hamis Taletale maarufu Babu Tale. Ukiachana na viongozi hao watatu, pia kuna mameneja wengine wadogo wadogo ambao wana majukumu ya kuwasimamia wasanii waliosainiwa na lebo hiyo ambao ni Ricardo Momo, Makame pamoja na Sandra. Lebo hiyo ina wasanii sita tu, akianza na Queen Darleen, Harmonize, Lava Lava, Mbosso, Diamond Platnumz pamoja na Rich Mavoko ambaye amekuwa yupo kimya kwa muda mrefu huku akihusishwa na kutaka kuachana na lebo hiyo. Diamond ni nani WCB na wanahisa wengine wa lebo hiyo? Diamond ndio kila kitu ndani ya WCB, ni mkurugenzi mkuu na ndiyo mwenye hisa nyingi ndani ya kampuni hiyo. Hivyo basi ndiyo mwenye kauli ya mwisho katika maamuzi. Wakurugenzi wengine wenye hisa ni pamoja na Salam, Mkubwa Fella, Babu Tale pamoja na Mama Diamond ambao wametambuliwa na memorandum ya kampuni hiyo. Kwa mujibu wa chanzo chetu cha uhakika kimedai, Mama Diamond yupo kwenye kampuni hiyo kama mkurugenzi huru ambaye ana majukumu ya kuangalia kampuni inaendaje pamoja na kutoa ushauri katika baadhi ya mambo. Kampuni ya WCB yenye makazi yake Mbezi jijini Dar es Salaam kwa sasa inamiliki Wasafi TV, Wasafi Radio, Wasafi.com, Wasafi Record Music Studio, Chib Perfume pamoja na Diamond Karanga. Mwaka mmoja uliopita wakati anatambulishwa Mbosso, Fella alitoa kauli ya kumtaka rais wa lebo hiyo Diamond Platnumz kuongeza kamisheni kwa mameneja hao kutokana na kazi kubwa wanayoifanya.
Tumwombee dua jamaa avuke huyu. Huyu akivuka atawasaidia wengi. Tumeelewana? Kwa mara ya kwanza huyu kaleta mapinduzi kwa sisi mameneja kulipwa. Wasanii wengine sisi ndio tunatoa hela, lakini huyu sisi anatulipa. Salamu analipwa, japokuwa anauza magari yule, analipwa na huyu. Mie diwani nalipwa na huyu. Tale na movement zake zingine, lakini analipwa na huyu. Tumeelewana? Mwanangu, endelea kutulipa vizuri, ndio nilichokuitia hapa, sio chochote, sijaita kingine chochote kakae.
Fella aliwahi kunukuliwa na chombo kimoja cha habari nchini Tanzania akisema kwamba katika kila mapato ya Diamond ya mwezi mmoja asilimia 30 zinaenda kwa mameneja wake hao watatu. Yaani kama Diamond anaingiza milioni 100 kwa mwezi, basi 30 zinaenda kwa mameneja wake. Fella ana jukumu gani WCB? Mkubwa Fella ni mmoja kati ya wakurugenzi wa WCB, pia anasimama kama mmoja kati ya mameneja watatu wa Diamond Platnumz. Pia Fella ni mzee wa busara ndani ya lebo hiyo na mara nyingi ndiye mtu ambaye anazima moto kama kuna jambo limetokea ndani ya kampuni hiyo. Yeye hufanya hivyo hata nje ya kampuni, kama kuna swala ambalo linaleta taharuki huwa anaweka mambo sawa, kwani sio mtu wa kupaniki na kukurupuka. Salam ana majukumu gani WCB? Salam aka Mendes ni mmoja kati ya wakurugenzi wa WCB ambaye pia ni meneja wa Diamond wa kimataifa.
Salam ndio sia mkali sana. Ndio labda.
Hamna, sio mkali, ila yuko serious kwenye kazi, anapenda kazi ziende vizuri. Nje ya hapo yuko fresh.
Meneja huyo amekuwa akionekana sana katika kumtafutia deal Diamond, show za nje pamoja na kuingia mikataba na makampuni mbalimbali ya muziki duniani kwa ajili ya kuipeleka kimataifa brand ya WCB. Babu Tale ana majukumu gani WCB? Huyu ni master in street management kama anavyojiita mwenyewe. Babu Tale ndiye mwenye kitengo cha lawama WCB, lakini ni mlezi wa wasanii pamoja na WCB nzima. Mara nyingi amekuwa mtatuzi wa shida nyingi za wafanyakazi wake, lakini pia ni mtu mwenye maamuzi hapo hapo. Akiona kuna tatizo au kuna mtu analeta shida kwenye kampuni hiyo, ndio maana hata baadhi ya wafanyakazi wanaotoka WCB mara nyingi wanamtupia lawama.
Tatizo lolote la kibinadamu, mawazo, ushauri wa timu. Ukiona mimi ndo nazungumza. Na ni kwa sababu nafanya hivyo, ninapenda vitu viwe vinaisha hivi, visipendi kelele na yeah.
Tale ndiye aliyekabidhiwa kitengo cha lawama kama nilivyozungumza hapo awali. Unakumbuka alivyojilipua kwa kauli yake ya kutaka ngoma zao zisipigwe katika vituo vya redio na TV? Nani angeweza kujilipua na kutamba kama alivyofanya Babu Tale? Wiki hii aliyekuwa mfanyikazi wa social media wa WCB Almasi Mzambele alidai alitimuliwa WCB na Tale kwa madai bosi huyo alikuwa anahitaji kuweka watu wake wapi.
Mwanzo au matatizo yanakuanzia anaanza kwa meneja mmoja hivi ambaye yeye anajiita ni meneja namba moja, alafu ndo wanafuata hao wengine. Kwa hiyo yeye ndo anavuruga watu wengi pale, alafu mpaka anajikuta watu wanaamua aondoke mtu. Yeye sio rahisi kwamba mtu anaweza kuamua aache tu kazi tu from nowhere tu, mimi leo nimeamka nimeacha kazi, kwa sababu kutafuta kazi sasa hivi kazi kama mnavyojua kazi hazipatikani mjini. Lakini mtu tu achukue tu jukumu kwamba mimi naacha kazi, ni kwamba kuna mengi yanafanyika pale ambao watu hawajui yako nyuma ya pazia. Kuna watu wanazingua sana pale. Ni iwe mwazi tu kwamba mtu anaitwa Babu Tale, huyu ndo anapelekea kuiua WCB. Ana vitu vingi anavifanya ambavyo kama watu
Kama nilivyosema hapo awali, Tale ni mkurugenzi, hawezi kukubali mtu achafue brandi ya WCB, ndio maana hata wakati mwingine analaumiwa, lakini kiukweli anatekeleza wajibu wake. Mikataba ya wasanii ya WCB. Kama unavyojua, WCB ni lebo kubwa nchini Tanzania, Afrika Mashariki pamoja na Afrika kwa sasa. Kwa uchunguzi tuliofanya, tumegundua wasanii wengi wana mikataba ya muda mrefu tena yenye vipengele ambao ukitaka kusaliti kambi lazima ujiulize mara mbili mbili. Kwa mujibu wa taarifa kutoka WCB, Harmonize na Rich Mavoko wanadaiwa kuwa na mikataba ya miaka 10 na WCB, na mtu ambaye anataka kuvunja mkataba atatakiwa kulipa fidia isiyo chini ya shilingi milioni 10. Lakini mikataba yao inaweza kubadilika muda wowote kutokana na mafanikio ya wasanii hao. Mikataba ya wasanii wengine imekuwa ni siri kubwa, lakini nadhani umepata picha kwamba WCB ni lebo ya namna gani mpaka sasa. Wasanii hao wanaingiza pesa kupitia shows na issue za matangazo, ambapo kampuni huchukua asilimia kadhaa ya pesa na nyingine huenda kwa wasanii. Pia issue za production zimebaki kwa WCB kuanzia video mpaka audio. Diamond aliwahi kunukuliwa na vyombo vya habari kwamba kuna baadhi ya wasanii kama Harmonize alitumia zaidi
Zaidi ya shilingi milioni 100.
kwa ajili ya kuandaa kazi zake pamoja na kutengeneza brand yake. Hii imetupa picha kwamba WCB sio lebo ya kawaida, ni lebo za kimataifa. Wasanii na wadau wa sanaa wanatakiwa kuanza kutengeneza mazingira ya brandi za wasanii kama alivyofanya WCB. Bongo5 tunawapongeza sana WCB kwa mambo makubwa wanayofanya, uwekezaji waliofanya kwenye muziki pamoja na kutengeneza sura mpya ndani ya industry ya burudani na muziki wa BongoFleva Tanzania, Afrika Mashariki pamoja na Afrika kwa ujumla. Asanteni sana, mimi ni Yasini Ngitu.